Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Nachingwea pamoja na wadau mbalimbali wa wilaya ya Nachingwea, wafanyabiashara, taasisi za serikali, mini wajasiriamali pamoja na watumishi mbalimbali wa serikali, tulifanya kikao chetu cha kwanza juu ya maandalizi ya tukio letu muhimu lililo mbele yetu la programu ya huduma jumuishi ambayo tunaita One Stop Center. Kwa hiyo kikao cha leo kimeenda vizuri sana. Tumepanga ratiba za matukio yetu mbalimbali, tumejaribu kutengeneza bajeti nzuri ya kutuwezesha kufanikisha zoezi husika, lakini vile vile tumeweza kujadiliana kwa kina namna bora ya kuliendesha hili tukio liweze kuwa kubwa, bora na muhimu kufananisha na mwaka jana. Ni kweli mwaka jana tumepata mafanikio makubwa ambayo kila mdau wetu ameyazungumza leo kwenye kikao cha tathmini cha kwanza, lakini bado kila mdau wetu ameonyesha kwamba kuna haja na umuhimu wa kuliboresha hili tukio letu lio tukio zuri zaidi kwa manufaa ya wananchi wetu wa Nachingwea na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumekubaliana vitu vingi vya msingi, lakini kwa ukubwa wake pia tumekubaliana tubadilishe tarehe ili tupate muda mzuri wa kujiandaa na kufanya tukio letu liwe bora. Kwa hiyo tukio letu hapo awali tulilipanga lifanyike kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi Oktoba, lakini kwa mustakabali wa kikao cha leo tumekubaliana tukio letu lifanyike kuanzia tarehe 4, 5 na 6 mwezi Oktoba. Kwa hiyo One Stop Center, programu ya huduma jumuishi katika wilaya yetu ya Nachingwea litafanyika kuanzia tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 katika wilaya yetu. Hivyo basi natoa rai kwa ndugu washiriki na wadau wote na wananchi wote kwa ujumla kutoka Nachingwea na nje ya Nachingwea kuja kushiriki kwenye tukio hili muhimu, kuja kuonyesha biashara zao, bidhaa zao, huduma zao mbalimbali katika tukio hili muhimu na kuweza kufanya biashara na kuweza kuonyesha huduma na bidhaa zao wanazozifanya huko waliko.
Hatuwezi kusema tunafanya one stop center kwa ajili ya wananchi wa Nachingwea tu au wakati za Nachingwea tu hapa mjini. Tunataka mtu wa Kiegei afike, mtu wa Kilimanondo afike, mtu wa Mbondo, yani kila mahali watu wafike, ili kile tunachokiamua pamoja, kila mahali hiyo huduma iweze kuwafikia.
Mwaka jana ilifanyika tukio hili kwa mara ya kwanza, lakini obvious output yake ilikuwa ni kubwa, na ndio maana imetushawishi mwaka huu kuendelea kulifanya, lakini pia kulifanya kwa ukubwa zaidi ya mwaka jana. Mwaka jana tulifanya kwa siku moja I think, lakini mwaka huu tumepanga kufanya kwa muda wa siku 3, ambao obvious najua matokeo yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Ni Stop Center na naamini matokeo ya kwake ni maendeleo ya wilaya Nachingwea. Kwa hiyo mimi pamoja na mweka hazina nje ya hilo ambalo lilisema kama msimamizi wa uchaguzi, yes, obvious mimi ni kuahidi kwamba jambo hili litafanyika na litafanikiwa kwa asilimia zote 100.
Kwa namna tulivyoifanya mwaka jana, lakini pia marudio ya mwaka huu yaweje. Lakini mimi pia nithibitishe kwa nafasi yangu, ni jambo ambalo litakuwa lenye kufanikiwa na litakuwa na furaha zaidi ya mwaka jana.